Kwa wakati ule, kwa sababu ilikuwa naona wakati wake ulikuwa hujafika. Lakini kimsingi ni kwamba Nabii Suleiman tunamfuata kwa ushahidi. Tunamfuata. Na tunamfuata vipi? Na ndio maana hili ni jambo ambalo hakuna mtu anaweza akapinga. Ukiacha tunaitalifiana katika baadhi ya mambo mengi kimadhehebu ama misimamo, lakini katika hili ambalo tutalitolea tafsiri hili nadhani wote hakuna atakayelipinga. Tunamfuata Nabii Suleiman wapi? Hasa katika mambo ya tiba. Wasoma ruqya wote, wote, nasema wote, yani wote hawawezi kusoma aya za ruqya wakamtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haijawahi kutokea na hakuna aya hiyo. Mfano, ukisoma Qur'ani sura ya pili aya 102, Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleimana, kwamba wakafuata yale waliofuata mashaitani wakamsingizia Nabii Suleiman. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, na Suleimani mwenyewe hakukufuru ila mashaitani ndio waliokufuru. Hii aya ni ndefu, lakini ndio aya miongoni mwa aya maarufu za ruqya. Sasa mtu anapokuwa anakuambia kwani sisi tunamfuata Nabii Suleiman, basi kuna kipengele za hajui au hajielewi ama hajitambui, kwa sababu huwezi kusoma ruqya, lazima utatumia aya zile zile za kumfuata Nabii Suleiman. Na ndio maana aya ikaanza kwamba wakafuata yale waliofuata mashaitani wakimsingizia Nabii Suleiman kwa hizo elimu zao za nini, za uchawi, lakini Suleimani hakukufuru. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza linawafuata mashaitani ambao walikufuru wakamsingizia Nabii Suleimani kwa hizo elimu zao za uchawi, hali ya kuwa Suleimani hakukufuru. Lakini kinyume cha hivyo ni kwamba aya hizi ndio wasoma ruqya wote wanazifuata. Kwa hiyo tunamfuata Nabii Suleimani pia katika tiba. Na sio huyo tu. Kuna aya pia zinamtaja Musa, Rabbi Musa wa Harun. Zipo aya takribani 7 ambazo zinamtaja Musa na Haruni akiwemo pia na Suleiman. Kwa hiyo unaposema kwamba sisi hatumfuati Nabii Suleiman, mbona katika ruqya hakuna watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Muhammad? Hakuna aya hiyo. Lakini aya inamtaja Suleimani, maana yake hata yeye mtu yoyote ambaye anasoma ruqya, labda kama anayezungumzia hoja hizi, labda elimu ya ruqya atakuwa hana. Lakini kama elimu ya ruqya anayo, miongoni mwa aya ambazo zinatumika kubatilisha inna Allaha sayabtuluhu, utakuta aya za kubatilisha zote zimemtaja Musa na Haruni. Kwa hiyo ni kweli kwamba Suleimani tunamfuata kivitendo, kwa maana katika tiba lazima utaje aya ambazo ukiacha sura Fatiha, na hii pia nitakuja kuielezea siku nyingine, ina mapana, ni mada nzima ya sura Fatiha. Lakini aya hizi za kubatilisha uchawi, aya ambazo za kuondoa uchawi ni aya ambazo miongoni mwao utakuta ni aya ambazo anatajwa Musa, Haruni na Suleiman. Sasa hakuna aya hata moja ambayo inasema watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Muhammad, haipo hiyo aya hiyo. Lakini ni kwamba anayezungumza huenda hana elimu au lengo lake labda ni kutaka tu kujionyesha yeye anajua na kutaka kuwadogesha wenzake. Lakini cha msingi tu ni kwamba hakuna ambaye atanipinga katika hili. Na kuhusu hoja ya kwamba Suleiman tunamfuata, ni kweli Suleiman tunamfuata hasa katika tiba. Tunamfuata Suleimani kindaki ndaki, sababu aya miongoni mwa aya maarufu ndio aya ya Qur'an sura ya pili ya 102. Hizo ndio aya maarufu. Wasoma ruqya wote hizi aya lazima wazisome. Kwa hiyo lazima tumfuate Suleimani, kwa sababu kuzungumzia mambo ya uchawi pia inakuja uchawi katika zama za Suleimani, kipindi cha Musa, ndipo ambao Musa alipewa muujiza wa kuwashinda wachawi, ndio aya zinazotumika katika ruqya. Kwa hiyo katika hoja ya kwamba katika tiba tunamfuata Suleimani, tunamfuata Haruni na tunamfuata na nani? Na Nabii Musa. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo halipingiki. Labda tu mtu aamue kupinga kwa utashi wake na kutaka labda kujionyesha yeye labda anajua kuliko wenzake. Lakini nilichokusudia kujibu hili swali nimelikusudia kwa sababu nahisi kama limefika wakati wake kulingana na comment ambazo tumeziona kwamba inaonekana labda tunamkwepa Suleimani katika sehemu, inaonekana kwenye pete tunamfuata. Sasa katika swali lako sitaki kuzungumzia huku kwenye fimbo sio ya Musa sio nani, inawezekana tu pia ni majina ya dawa. Mtu anaweza akaamua kuita jina lolote tu. Kwa mfano swala la pete kama limeishia, nitanukuu hadithi moja, zipo nyingi, na kitabu kinaitwa Al-Ahjaru Al-Karimat. Al-Ahjaru Al-Karimat.
Kuna kitabu kinaitwa hivyo, lakini zipo hadithi nyingi, labda mtu tu aje aidha aidhaifishe hiyo hadithi, lakini hadithi zipo, sio moja wala sio mbili, ila nitanukuu moja katika siku ya leo, katika sehemu ambayo kichwa cha habari nasema istihbabu takhatumi bil aqiqi wal aqiqi al ahmar. Kwa hiyo ushauri ambao unaonekana ambao imeelezwa katika kuvaa pete, lakini pete katika kito cha ahmar, yani ni kito chekundu. Nasema an Abi Abdillahi sallallahu alayhi wasallama, an Abdillahi alayhi salam qala qala Rasul sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Abdillahi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema takhatumu bil aqiqi fa innahu baraka, kwamba vaeni kito cha aqiqi kwa sababu hiyo aqiqi ina baraka. Hiyo ni pete, kwamba vaeni kito, yani pete ya kito cha aqiqi kwa sababu ndani ya hiyo aqiqi kuna baraka. Waman takhattumi bil aqiqi yushiku an yuqdha lahu bihusna bil husna. Kwa hiyo mtu ambaye anavaa, mwenye kuvaa hiyo pete, basi ni mtu ambaye anaelekea katika kukidhiwa baadhi ya mambo mema. Kwa hiyo pia hadithi zimeeleza ni nyingi, lakini vipengele hivi sitaki kuvizungumzia sana, huwa navikwepa kwa sababu naweza kauliza mbona wewe hujavaa? Na ndio maana hii mada huwa mara nyingi nakwepa kwepa sana kwenye pete. Mimi sijaamua kuvaa, lakini si haram. Lakini kusema kwamba pete imeishia kipindi cha Nabii Suleimani sio kweli, kwa sababu hadithi zipo. Labda waje tu watu wadhaifishe hizo hadithi, lakini hadithi zipo na Mtume alikuwa anavaa na alikuwa haitumii tu kama urembo tu, kwa sababu wengi walikuwa wanazungumzia. Na haya mawe, kuna siku tu nikipata muda, sikutegemea swali hilo, ningejipanga ningeyazungumzia mawe karibuni 12. Na miongoni mwa haya mawe na kazi zake, kuna lingine nitakuja na jiwe moja nitalionyesha kazi yake, na hapa litafanya kazi ukiwa unaona. Yani mfano kwa kule Tanga kuna mawe yanaitwa Black Stone. Kuna ndugu yangu mmoja amejahi kuzungumzia hii mada. Lakini ile Black Stone ni jiwe ambalo faida yake pia lina uwezo wa kunyonya sumu. Ina uwezo wa kunyonya sumu. Nitakuja na kipande kimoja cha mawe hayo. Kwanza ukiligusisha kwenye ulimi linakamata. Yaani ukilileta hapa linakamata ulimi. Na mpaka ulichomoe hivi ndio linaachia. Kwa hiyo mtu aliyeng'atwa na nyoka, ukiliweka lile jiwe linaganda. Linaganda kwa sababu ile sumu ya nyoka. Sumu ikiisha jiwe linaanguka. Na tayari mtu anapona kwa kutumia jiwe lile lile. Kwa hiyo haya mawe yana faida na yameelezewa kwa mujibu wa elimu ya tiba. Kwa hiyo mtu anaweza akaharamisha kitu kwa sababu tu hana elimu nacho, lakini ni kwamba mawe yana faida. Na ndio maana hata zamani kuna maradhi yalikuwa yakitokea, mtu anavalishwa lingi, yani kuna mtu alikuwa anapata anapata maradhi ya kutoka majipu na vitu vingine. Kuna vitu ambavyo alikuwa akivalishwa kama lingi, akivaa yanakauka yale. Kwa hiyo ni kuonekana kweli katika elimu kama hizi ni kwamba kuna faida pia inapatikana, lakini inawezekana kwa mtu kuto kujua hili jambo ukalifanya ni shirki, lakini si shirki. Inategemea tu na elimu ya mtu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo vimeelezewa, lakini inawezekana wewe huna elimu nayo, sasa wewe ukaamua kuwaitia watu motoni. Tena watu wanadiriki kumuonyesha Dr. Sulle bwana, yule ni mshirikina mchawi kabisa yule mshirikina. Unaposema mshirikina maana yake anamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, maana yake unamtia motoni. Yaani mtu anarahisisha kumtia mtu motoni, utazani kwenye huo moto kuna kuni zake ameingiza mle, anatumia labda anamshauri Mungu kuni zake nazo zitumike kuchoma watu. Labda katika hili ni kwamba kuhusu swala la kuwatuma majini ama kuwatumia majini, ili nadhani Dr. Sulle amekuwa ni changamoto ya watu sasa kupata elimu. Kwa sababu tumeona hapo kina Baba Kiliwasha wameeleza vitu vya msingi, japo kuna watu wamemradi. Mimi namtaja kwa sababu namtaja kwa wema, simtaji kama wengine wanavyotaja kushambulia. Ni miongoni mwa watu ambao wametoa elimu kubwa, amenukuu vitabu vya wanachuoni tena kwa mapana yake, lakini pia baada alivyorudi mara ya pili ameongeza zaidi ya upana wa kauli za wanavyuoni wengine pia ameongeza. Ni kuonyesha wazi kwamba haya mambo ni kwamba watu walikuwa ni elimu hawazijui. Aidha mashehe wengine kwa sababu ya kutaka faida, kwamba kila tiba akijua kila mtu itakuwa biashara, hela zitakuwa hazipatikani. Ndio maana baadhi ya elimu nyingine zilikuwa watu hawajui.
Lakini ni kwamba ni kweli kwamba alichokiongea Dr. Sulle kina dalili, kwa maana watangulizi wake wapo, ndio Ibn Taymiyyah, lakini bado kuna wengi na kuna masheikh wengi watakuja kufafanua. Na ndio maana vipengele hivyo sana sitaki kuviingilia sana, kwa sababu kuna watu watakuja na vitabu. Mfano Baba Kiliwasha ameongea vitu vya msingi, japo kuna mtu mwingine amemradi, sitaki kumtaja ni nani, lakini kumradi kwake anatoa ushauri, lakini mwisho naona anasema Dr. Sulle hatumii majini wema. Yeye kajuaje? Ana elimu ya ghaibu?
Kama ana majini wema, maana yake na majini wapo sasa.
Ina maana wapo, kumbe wanatumika, ila Dr. Sulle tu sio wema.
Sio wema.
Ile ina maana wakiwa wema anafaa kutumika, lakini sehemu kubwa imekusudiwa kwa sababu tukiangalia faida na hasara, hasara ni kubwa kuliko faida. Kwa kipengele hicho ndio kinatumiwa, lakini tayari ina maana yale maneno ambao walikuja kwa ukali tayari washapoa. Kumbe Dr. Sulle alikuwa dalili anazo, kwa sababu wapo wanavioni ambao walitangulia. Lakini kabla ya hapo watu walikuwa na mshuti kwa kuonekana ni jambo ambalo amelizua katika Uislamu. Lakini mimi niseme jambo moja. Na baadhi ya watu wengi wanasema kwa nini mnayazungumzia mambo ya majini? Oh, mtasababisha Uislamu kudhoofika. Sio kweli, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakataa kuna majini wema. Na ndio maana niliwahi kunukuu aya Mwenyezi Mungu anasema walman khafa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walman khafa maqama rabbih jannatan, na wale ambao wanahofu kukutanishwa na Mwenyezi Mungu katika mahakama yake, Mwenyezi Mungu atawapa mabustani mawili. Fabiai alai rabbikum tukadhiban, ipi katika neema ya Mola wenu mnaoikanusha nyie majini? Na katika tafsiri ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofasiri aya hizi, inaonekana majini walikuwa waliposomewa Qur'an Surah Ar-Rahman walitoa majawabu mazuri kuliko majawabu yaliyotoka kwa wanadamu. Na ndio maana akasema ndugu zenu wa kijini wametoa majawabu mazuri kuliko majawabu mliokuwa mnatoa nyinyi. Kwa hiyo ni maana.